Naam, watu wengi wanaongelea kuhusu vipaji na kuna tofauti kubwa kati ya vipaji na vile ambavyo tunavyoweza kuvifanya katika maisha. Unajua kipaji, wengi hupendelea sana kuthamini yale mambo ambayo wameyafanya baada ya kusumbuka sana, kwa sababu wanasema kwa kuwa kimewatoa jasho kitakuwa na thamani nyingi. Hivyo basi hukithamini kuliko kile wanachokifanya pasipo usumbufu. Lakini gundua kwamba kipaji chako ni kile kitu ambacho unachokifanya pasipo kusumbuka wala pasipo uzito wowote. Unakifanya na ni kana kwamba hufanye kitu, ila unakifanya kweli kweli, na kila anayekitazama anasema kwamba huu jamaa amekifanya vizuri. Hivyo kuna aina mbili za vipaji au aina mbili za talanta. Ya kwanza ni ile uliozaliwa nayo, na ya pili ni ile ambayo umeipokea baada ya kupitia experience nyingi za maisha. Rousseau alisema hivi, akasema ya kwamba tunapozaliwa, tunazaliwa kila mtu ana ustadi wa kufanya kitu fulani, na anazaliwa ana vipaji ambavyo ni vya kwake, vya kipekee sana, kwake tu peke yake. Hivyo vipaji vyako unavyo ndani yako, lakini inaomba uvigundue. Neno kipaji kina maana nyingi, lakini katika somo hili napendelea uchukue maana hii kwamba kipaji chako ni kile kitu ambacho unachokifanya bila usumbufu mwingi, kile kitu unachokifanya bila kusumbuka sana, ndicho kipaji chako. Kitu au kazi unayoweza kuifanya pasipo kutumia nguvu nyingi, pasipo kutumia ufundi mwingi, na ukakifanya vizuri. Hicho ndicho kipaji chako. Na kufanikiwa katika maisha kunahitaji vitu vingi, kama vile ambition yako, nia yako, ile nguvu unayoitumia katika kufanikisha kile kitu, lakini pia mazoezi na kazi unayotilia ili upate kufanikiwa katika nyanja fulani ambayo umeamua kuifanya. Hivyo basi unastahili kutenganisha talanta na ambition. Unaweza ukawa na ambition ya kufanya kitu katika nyanja fulani, ila usiwe na kipaji cha kufanikisha katika ile nyanja uliyoichagua. Kwa mfano, mtu yeye ana talanta katika mahusiano, lakini akawa na ambition ya kufanya vizuri kwenye uongozi, ilhali huku hana kipaji cha nini? Cha uongozi. Kuna kitu kingine ambacho unastahili kutenganisha kati ya talanta na qualities zako, yani sifa ulizo nazo, kwa sababu unaweza kukutana na mtu pengine ni mpole, mvumilivu, ni mwenye furaha kila mara, na ukasikia watu wanasema jameni, kama unahitaji mtu mvumilivu kwenye kampuni yako, unaweza kumchukua mtu fulani. Ndiyo, anaweza akawa na zile sifa, lakini katika kipaji kinachohitajika ili kazi fulani ifanyike hana. Hivyo unastahili kutenganisha kipaji na hizo sifa. Kuna kitu kingine ambacho inaomba utenganishe, nia na kipaji. Unaweza ukawa na nia ya kufaulu katika jambo fulani, lakini kile kipaji cha kukufanikisha kule ndani kwenye ile nyanja ambayo umeichagua huna. Kitu kingine ambacho unastahili kutenganisha ni ubunifu na kipaji. Huwa unakutana mtu anasema mimi si mbunifu jameni, kwa hiyo mimi kipaji sina. Acha nikwambie kwamba watu wote ni wabunifu, kwa sababu ukishakuwa na kipaji fulani kinaleta ubunifu fulani pia. Na watu wote, kwa sababu kila mmoja ana chake kipaji, ila hatujajua ni namna gani ya kutofautisha, kujua kwamba hiki ndio kipaji changu. Kwa mfano, mwanamke kwenye nyumba yake anaweza akaamua akasema, leo hii sebuleni yangu nataka niipe picha fulani tofauti na ile tunayoizoea. Akasema Nitabadilisha viti, niviweke katika huu mfumo yani namna vilivyokuwa vikipangwa nivipange nafasi nyingine, haya maoni yatoe hapa niyatie huku, hii televisheni itie huku. Huyo ni mbunifu. Au mwingine anasema mimi wakati wa kula chakula najua kuwapanga watu, kuzipanga zile sahani kwenye meza na kuwapanga watu namna ya kupokea chakula chao. Huu ni ubunifu fulani hivi. Lakini sasa ubunifu unakuja kwa kila binadamu, kwa sababu kila mtu anao, na kipaji huenda kikamsukuma mtu akaona ubunifu na ubunifu fulani. Kitu kingine kuhusu kipaji chako ambacho utagundua ni kwamba kila kipaji kina chombo kinachotumia, chombo kinachotumia. Kwa mfano, wewe unaweza ukataka kuwa mwanamuziki mzuri, lakini kuna chombo cha kutumia kwenye ule wanamuziki wako. Na ndio maana utakutana mtu mwingine anasema mimi nina maneno mengi ya kusema, lakini sijui nitayasemaje. Kipaji ameshakigundua, lakini chombo cha kutumia hajakijua. Nina mengi ya kufanya, lakini sijui nianzie wapi. Ndiyo, kipaji umeshakuwa nacho, lakini chombo cha kutumia kwenye kile kipaji chako hujakijua. Kwa hivyo, gundua kwanza kipaji chako, alafu tafuta chombo cha kutumia katika kile kipaji. Sijui wewe kipaji chako ni cha wapi na kile unachotaka kutumia kama chombo ni cha wapi. Hivyo katika somo litakalokuja nitakuonesha namna ambavyo utagundua tena kipaji chako na vyombo vinavyotumika katika vipaji tofauti tofauti. Kwa hiyo niandikie hapo chini, jiunge kwenye page yetu ya Facebook na tuma namba yako ili tukuunge kwenye grupu yetu ya WhatsApp.